Mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Matungulu huko Kangundo amejipata taabani baada ya kumpiga na kumjeruhi mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu kwa madai ya wizi shuleni. Mwalimu huyo alitiwa mbaroni na polisi baada ya kubainika kwamba alimjeruhi kijana huyo mkononi na miguuni na kisha kumzuia kwenda kutafuta matibabu. Mamake kijana huyo anadai kuwa mchungaji wa kanisa lao ndiye aliingilia kati na kuwaleta polisi kumpeleka hospitalini mtoto, huku mwalimu akidaiwa kujaribu kumhonga mama mtoto ili kisa hicho kisijulikane. Frank Otieno anaarifu.
Alfred Wamba Ndau, ambalo si jina lake kamili, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya wavulana ya Matungulu huko Kangundo. Alilazwa jana katika hospitali hiyo ya Kangundo baada ya kupokea majeraha yanayodaiwa aliyapata kutokana na adhabu ya mkuu wa shule hiyo Patrick Wambua. Mwalimu Wambua alikamatwa jana baada ya mchezo wa paka na panya na polisi tangu kisa hicho kitokee shuleni humo tarehe 25 mwezi uliopita wa Machi mwaka huu mwendo wa saa 1 asubuhi. Kulingana na kijana huyo, mwalimu alimwadhibu kwa kosa ambalo halikuchunguzwa.
Akaniambia, "Wewe ndo unataka kuiba." Mi nikamwambia mwalimu, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu nilikuwa nimepanga na hata sijaichukua kitu shuleni.
Mamake kijana huyo anadai kwamba mwalimu hakutaka kisa hicho kijulikane, ndipo mama mtoto akatafuta msaada wa mchungaji wa kanisa lao hapa Nairobi ili kumshawishi mwalimu amwachilie kijana huyo kutafuta matibabu.
Manake ule principal alikuwa amekataa kumpeleka to conceal the evidence, akawa hata ananiita kando ananiambia tuongee, anipe kitu kidogo tu ama chenye atanipa ndio tusiweze kupeleka ile kesi mbele.
Mwalimu kama huyu alijigamba anakunywa na OCPD, alijigamba anakunywa na county commander. Sasa anasema yeye atapelekwa wapi na yeye anakunywa na hao mabosi?
Kitendo hicho kilimweka mwalimu taabani na kujikuta korokoroni. Mwalimu hakuweza kuzungumza na KTN tulipotaka kujua chanzo hasa cha adhabu hiyo kwa mwanafunzi huyo.
Anybody who is found to be doing anything that is outside these particular laws will be dealt with, whether they are in private or public schools, because they are all guided by these particular laws.
There's a gap between the government policies and child discipline at school. The government policy is such that children should not be punished through corporal punishment, but then there are no sufficient structures to really, by the government to replace this. Because if you look at it very well, in developed economies, there are well coordinated counseling departments in schools.
Kisa hicho kinajiri baada ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi Roka huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, kutiwa mbaroni akisubiri kusomewa mashtaka ya mauaji baada ya mwanafunzi mmoja kupoteza uhai mikononi mwake alipokuwa akimpa adhabu ya kichapo kichwani. Frank Otieno, KTN Leo.